We have taken the action. We have replaced the principal.
Mkanganyiko watokea huko Kisii kwenye mtihani inayoendelea KCSE baada ya walimu kuchanganyikiwa na kufungua kimakosa karatasi ya jiografia badala ya Kiswahili.
Ili kuchoma hizo bunduki.
Serikali yateketeza hadharani bunduki haramu zipatazo 5,000 huko Ngong katika kaunti ya Kajiado.
Mbinguni katika jina la
Wahudumu wa matatu huko Nanyuki waanza mtindo wa kuomba kudura za Maulana kabla ya shughuli zao za siku.
Namna gani inapigwa kwa uzuri sana, inapigwa go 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 go.
Na michezoni, timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars yaikwangua timu ya Liberia Lone Stars bao 1-0 kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki uwanjani Kasarani. Na mtazamaji, ni jioni nyingine tena tunapokutana hapa kwenye KTN Leo. Karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo. Nite Ali Manzu. Mtazamaji, tunafungua taarifa na habari za mitihani ya KCSE ambapo wasimamizi wa mitihani hiyo katika shule ya sekondari ya St Charles Lwanga iliyoko Gesero huko Kisii wamesimamishwa mara moja na hawataendelea na kazi hiyo. Hii ni kutokana na mkanganyiko walioufanya asubuhi ya leo walipofungua karatasi iliyopaswa kufanywa wakati wa alasiri. Mwanahabari Franco Tieno anayo taarifa kamili.
Tangu mitihani ya KCSE kuanza wiki moja na nusu iliyopita, Waziri wa Elimu Fred Matiang'i hajapata lepe la usingizi. Amekuwa kiguu na njia katika pembe zote nchini kushuhudia na hata kusimamia mitihani hiyo yeye binafsi pamoja na maafisa wa ngazi za juu wizarani humo. Lakini ilivyo kinyume cha mambo, ambapo watu humtarajia mtoto wa mhubiri kuwa mwadilifu na mwangalifu, katika kaunti yake mwenyewe huko Kisii, mambo yalikuwa tofauti katika shule ya St Charles Lwanga Gesero. Mkuu wa shule hiyo Charles Nyarigoti pamoja na wasimamizi wengine wa mitihani hiyo kituoni humo na vilevile maafisa wote wa usalama wametimuliwa kusimamia mitihani hiyo. Kisa na maana, walizembea kutumia macho yao na kufungua karatasi za somo la jiografia badala ya karatasi ya tatu, karatasi ya fasihi ya Kiswahili.
To cut short our meeting first and then now have some kind of.
Hata hivyo, habari za kufariji ni kwamba hatua zilichukuliwa mara moja na kuzuia kuvuja kwa maswali ya karatasi hiyo ya jiografia ambayo ilipaswa kufanywa saa 5 asubuhi badala ya saa 2 asubuhi. Kamishna wa kaunti ya Kisii Bi Kula Hache akitoa hakikisho kwa wanahabari.
When he started tearing it, the rest of the members, including security, realized the mistake has been done. The security officers placed the paper now inside a brown envelope and everybody signed, apart from the cutting. Nothing else happened to that paper. But then investigation is ongoing.
We have taken the action. We have replaced the principal or the head, and we have replaced the supervisor and one invigilator. Full stop.
Tomorrow, the people who have been appointed today will continue with business while investigation on goes, because they said it's an accident. But you see, when human beings say it's an accident, and we know our history, where we are coming from, we are not taking it for granted.
Hayo yalitukia wakati afisa mkuu wa baraza la mitihani Profesa George Magoha alipokuwa katika kaunti jirani ya Kisumu akishuhudia kufunguliwa kwa karatasi hizo.
This examination is examination unusual. It has not leaked.
Waziri Matiang'i mwenyewe akiwa katika kaunti ya Nakuru kwa shughuli hiyo hiyo.
We are very impressed, really. And as I told the principals this morning before we opened the container here, we've been moving around the country, especially because we want to work together. You know, when our principals are out at 5 in the morning, we can't be sleeping.
Licha ya matukio hayo, mitihani mwaka huu imesimamiwa kwa njia ya kipekee ambapo maafisa wakuu wizarani waliamrishwa kuondoka ofisini na kutembelea vituo mbalimbali, hatua ambayo inachukuliwa kuwa yenye lengo la kurejesha hadhi ya mitihani ya taifa nchini Kenya. Franco Tieno, KTN Leo.
Zoezi la kuchoma bunduki zaidi ya 5,000 lilikamilika mapema hii leo mchana katika shule ya mafunzo ya polisi ya trafiki huko Ngong, kaunti ya Kajiado. Mwanahabari Mohamed Ali anatupasha zaidi.
Bunduki hizo 5250 zilizokusanywa kwa pamoja miaka 9 iliyopita kutokana na visa mbalimbali vya uhalifu ziliteketezwa hadharani mbele ya vyombo vya habari kama mojawapo ya njia ya kufikisha ujumbe wa kupambana na matumizi ya silaha haramu nchini. Ujumbe mahsusi ukitolewa kwa wanaohusika na umiliki kama huo kuzisalimisha mara moja.
Tuko na over 700,000 illegal arm wako na wananchi. Na ningependa kuuliza wananchi warudishe hizo bunduki kabla hatujachukua hatua ya sheria.
Mwezi uliopita zaidi ya risasi 80,000 zilitiwa moto katika kituo kidogo cha polisi cha Mathare.
We are safe wherever we are.
Tangu kuanzishwa kwa zoezi hili, kwa jumla serikali imefaulu kuteketeza bunduki 25,000. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery sasa amewataka wale wote walio na bunduki haramu wazisalimishe mara moja kupitia makataa iliyotolewa hapo awali. Ongezeko la uhalifu nchini inaaminika kusababishwa na kuwepo kwa bunduki haramu ambazo zimesababisha mauaji ya watu 60 miezi miwili iliyopita. Mohammed Ali, KTN Leo.
Kwingineko, mtazamaji, washukiwa wanane wanazuiliwa na polisi baada ya maafisa wa polisi wakishirikiana na wenzao kutoka kitengo cha ujasusi walipofanya operesheni mjini Nakuru kwenye karakana moja na kunasa magari manane yaliyokuwa yakitumiwa kusafirisha mitungi haramu ya gesi katika sehemu ya viwandani. Magari hayo yalikuwa na mitungi 956 ya gesi. Operesheni hiyo ilifuatia taarifa za wakazi ambao waliwapa polisi habari za kuendeshwa kwa biashara hiyo haramu kwenye karakana hiyo. Ndipo maafisa wa ujasusi na polisi mjini Nakuru wakaanza kazi mara moja wakiongozwa na mkuu wa polisi kaunti ya Nakuru Joshua Omukata.
Upon that information, our officers managed to get there and were able to find 8 vehicles with gas already filled and others not filled.
Kila gari lilikuwa limejazwa mitungi ya gesi hadi pomoni, tayari kufikishwa kwenye soko kwa mauzo. Kulingana na polisi, miongoni mwa waliotiwa nguvuni ni mmiliki wa kampuni hiyo inayoendesha biashara hiyo haramu, hususan wakati wa usiku na kuhatarisha maisha yao.
8 people, along with the owner of the business, were arrested, that we are holding them for further investigation and later arraigned before court.
Kulingana na uchunguzi wa awali, ni kana kwamba biashara hiyo imekuwa ikifanywa kwa muda mrefu nyakati za usiku na usambazaji unafanywa kukipambazuka sehemu mbalimbali mjini Nakuru na viunga vyake.
These vehicles behind us are not coming from the same place. That simply means that the gas is being supplied to other areas originating from this place.
Maafisa wa polisi kutoka Nairobi wanaendelea na operesheni hizo ambazo zilianza hapa jijini. Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa kortini pindi uchunguzi kamili utakapokamilika. Kwingineko, mtazamaji, sasa wakazi wa Kisumu ambao waliotimiza umri wa kuchukua vitambulisho vya kitaifa watakamatwa endapo watapatikana bila ya vitambulisho. Hilo ni tangazo na onyo kutoka kwa kamishna wa kaunti hiyo Mohamed Maalim baada ya kubuni kamati maalum ya kaunti ya usimamizi wa shughuli ya utoaji vitambulisho. Mwanahabari Rashid Ronald na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu.
And the registrar of persons.
Kamishina huyo wa kaunti ya Kisumu alikuwa amefanya mkutano na wadogo wake kutoka kwa kaunti, huku suala kuu likiwa kutafuta njia za kuhakikisha kila aliyefikia umri wa kuchukua kitambulisho anafanya hivyo, na alibuni kamati ya shughuli hiyo. Lakini huku yeye na kundi lake wakitafakari suala hilo, mambo sio mazuri hapa Kisumu.
We have so many uncollected ID cards. Kisumu County alone, we have over 11,728 ID cards that is yet to be collected.
Na sasa ole wao wale ambao hawana vitambulisho hapa Kisumu licha ya kutimiza umri unaohitajika.
If you are cornered in any part of this county and you have no ID card, the best we can do is to get hold of you and you become A guest of the state.
Aidha, kamishna huyo amesema watachapisha majina ya wale wote ambao wamedinda kuchukua vitambulisho vyao kutoka kwa afisi ya msajili licha ya vitambulisho hivyo kuwepo.
In terms of sending text messages, we now want to give those ID cards to the chiefs and assistant chiefs right at the grassroots, so that members of the public can easily come and collect their ID cards. We have also agreed as a way forward, we need to write the names of all those who have not collected their ID cards and display them on all public notice boards for purposes of sensitization.
Suala la vitambulisho ni nyeti sana, hasa wakati ambapo uchaguzi mkuu unakaribia. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Mtazamaji, mara nyingi wahudumu wa matatu wamekuwa wakishutumiwa vikali kwa kutokuwa na nidhamu, lakini katika eneo moja kule Nanyuki, wahudumu wa matatu wamewashangaza wengi baada ya kuonekana wakimwomba Mungu kwenye ibada yao maalum kabla ya kuanza kazi. Madereva wa matatu pamoja na manamba wao walionekana wakinyoosha mikono yao juu na kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada ambayo imekuwa ikifanywa kila alfajiri kabla ya wao kuanza shughuli zao za kila siku. Ibada hizo zilianzishwa na Kasisi Samuel Ndegwa kutoka eneo hilo tangu mwaka 1980 baada ya kisa ambacho alishuhudia mmoja wa manamba akiuawa kwa kudungwa kisu. Jambo hili linajitokeza baada ya tetesi kuibuka kwenye vyombo vya habari kuhusu wahudumu wa matatu wanaowaibia abiria. Kulingana na manamba hawa, hakujaripotiwa visa ama visanga kama hivyo tangu walipoanzisha desturi hiyo ya maombi.
Unisaidia cause yeye huombea kila sekta. Hutuombea kama Journey buses, which is hiyo ni kitu ya maana sana. Cause mtu kuwa na gari unaenda unafika inakuwa ni vizuri.
Ombi ya Pastor Ndegwa inatusaidiaga sana juu hata kwa barabara unakuta mambo iko sawa, hata abiria unapata, so tunaweza sema anafanyaga vizuri.
I started gathering small, small groups from Melu stage, Karatina stage, Nairobi stage, and I brought them together. We made a consensus. We agreed that we shall be praying every morning.
Bila shaka mtazamaji, hii ni njia nzuri sana ya kufuatwa na vituo vingine, hususan kwa watu kama sisi ambao huwa mara nyingi tunatumia usafiri huu wa umma. Itakuwa ni taswira ama sura mpya kabisa katika usafiri wa umma kuona wahudumu wakianza kwa maombi katika ile hali ya kurekebisha tabia zao. Naendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, na pumua kidogo, tarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno pambizo. Hii ni sehemu ya mwisho katika kitu au ncha inayozunguka kitu. Mfano katika sentensi, pambizo za daftari hili ni pana kupita kiasi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wazazi wa mtoto mmoja eneo la Manyatta mjini Kisumu wameomba kufadhiliwa kumpeleka mtoto huyo nchini India kwa matibabu. Mtoto huyo wa kike ana matatizo ya maini, jambo ambalo limemfanya kushindwa kutambaa wala kutembea licha ya kuwa na umri wa miaka 3. Agnes Penda na taarifa zaidi.
Macho ya manjano na uso uliodhoofika sivyo alivyozaliwa Abigail Musonye ambaye sasa anaelekea umri wa miaka 4 akiishi na wazazi wake hapa Kisumu. Abigail alizaliwa akiwa na afya yake, lakini siku chache baada ya mamake kwenda naye nyumbani kutoka hospitalini ndipo hali yake ilipogeuka.
After kukaa hapa karibu wiki 2, saa hapo ndio nilianza kuona mtoto anakojoa hiyo mkojo ya yellow, alafu ako 2 week, lakini alikuwa akilialia hata usiku wote, sikuweza kujua shida ni nini, lakini kitu yenye nilishika sana ni hiyo mkojo ndio ilianza kunishangaza.
Alipelekwa hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu zaidi na kisha hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret ambako amekuwa akienda kupata dawa za kumwongezea siku za maisha. Abigail alizaliwa na kasoro kwenye ini, ugonjwa uliomfanya malaika huyu kutoweza kuketi na hata kutembea. Miguu yake imekosa nguvu kabisa.
Ikikaa hapo karibu mwezi mmoja, akaniandikia barua akaniambia itakubidi uende Kenyatta. Kenyatta si kuenda immediately, nilienda karibu kama tumechelewa kama wiki karibu 3. Ndio hapo nikaona hapana, mtoto tumbo inaendelea kufura, macho haikuwa yellow hivi vile iko sana vile, ilikuwa kiasi yellow na lakini hakuwa sasa, mwili ndio ilikuwa yellow kabisa. Mwili ingekuwa yellow, kichwa ilikuwa yellow, miguu zilikuwa yellow.
Baada ya mahangaiko haya, sasa imebainika kuwa ni lazima Abigail afanyiwe upasuaji wa ini unaofaa kufanyika nchini India, la sivyo uhai wake umo hatarini. Wanahitaji shilingi milioni 2.5 ili kuiokoa maisha ya mtoto wao, lakini kazi zao za kibarua haziwezi kuwakimu kupata kiasi hicho. Agnes Penda, KTN Leo.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN Leo michezo, na ni habari njema kwa watazamaji baada ya mchezaji Stanley Okumbi kuendeleza safu yake ya kutopoteza mechi akiwa mkufunzi wa Harambee Stars kufika 8. Hii ikiwa ni baada ya kuhakikishia kuwa Kenya imetoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Liberia katika mechi ya kirafiki iliyochezwa jioni hii. Kenya ilitawala mechi hiyo, lakini bao la kipekee likawa ni lake Paul Were katika dakika ya 52 kwenye mechi hiyo.
Mchezaji Almaite Mbugua anabwaga kwake mchezaji Almaite Paul Were. Were anatingika kwa uzuri sana, rembesha ngoma, lakini ndio hivyo bado mpira kuja kuchukuliwa. Were bana kuja na miliki ule mpira, anamwachia mwenzake mchezaji Eric Yohana. Yohana kwake mchezaji namna gani, ngoma inapigwa kwa uzuri sana, inapigwa go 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 go.
Wanaonyesha mchezo safi
Mchezaji Paul Were anawatoka kwa uzuri sana wale wa Liberia. Naona wanasalia kumfokea ule referee, wanamuuliza na kwa kuaje hapa. Inapigwa ngoma safi, manake walimwacha Paul Were wakifikiria kwamba pengine kaotea, kumbe hakuwa ameotea. Inapigwa goli safi hapa,
na wamecheza mchezo mzuri sana.
inapigwa goli safi hapa.
Harambee Stars wamecheza mchezo wa kuonana, na nadhani kwamba ndio mambo ambayo mashabiki wanahitaji.
Bila shaka mkufunzi Stanley Okumbi, mtazamaji, wala sio mchezaji, anajivunia timu hii kwa sasa kutokamana na matokeo hayo ama msururu huu wa matokeo mazuri. Kwingineko, kocha wa klabu ya Gor Mahia Ferreira Marcelo maarufu kama Zé Maria ametuzwa kama na chama cha wanahabari wa michezo nchini kama kocha bora wa mwezi Oktoba katika hafla iliyofanyika hii leo katika uwanja wa Camp Toyoyo eneo la Jericho hapa jijini Nairobi. Marcelo alipokezwa shilingi 50,000 kutokana na juhudi zake za kuisaidia Kogalo kupata matokeo bora katika mwezi huo wa Oktoba yaliyowezesha kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya KPL humu nchini. Gor Mahia ndio waliokuwa mabingwa watetezi wa ligi kabla ya Tusker kuchukua taji hilo.
Important, it's not for me, it's for what the players did in this month and during the year. For 8 months they work with me, because it's easy, it's very easy when we coach some players like my players. The players want to grow up, want to learn new things, and you can see during the matches the difference. I'm very happy for this award, but it's for them, not for me. The next year, you have to start with the same way we finish this year.
Na baada ya michuano ya wiki iliyopita kuadhimisha wiki ya pili katika ligi kuu ya raga nchini almaarufu kama Kenya Cup, Sports Pesa Queens wanaongoza jedwali baada ya kuwalaza Strathmore mahasimu wao wa jadi hawa alama 39-22. KCB walimakinika na kutoa ushindi muhimu alama 27-24 hapo wakiwa ugenini dhidi ya Mwamba katika mechi ambayo iliyojaa na vuta nikuvute. Hata hivyo, Mwamba wanasalia katika nafasi ya pili huku Impala ikishikilia nafasi ya tatu baada ya kuilaza ama kuwalaza vijana Blak Blad 33-18. Top Fry ya Nakuru wanamaliza nafasi ya nne katika timu zinazoongoza na wikendi iliyopita ililaza Machine.
We lost a couple of easy games last season. So another point to note will be winning those games first, but just taking every game as they come. Now, there's no easy team. There's no easy team, the Kenya Cup.
We'll play our strong points. We'll be strong on the forwards, and now we are also equipped with the backs.
We have good, good backs, so we'll take on them both ways.
Na hatimaye mtazamaji, kwenye taarifa za kutoka majuu kule ni kwamba Poland ilitoka sare ya bao 1-1 na Slovakia katika michuano ama mchuano uliosakatwa hapo jana. Mchuano huu ulikuwa ni wa kufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 2018 nchini Urusi. Leo jioni hii ya siku ya Jumanne, sehemu ya pili kupitia KTN News, tuna mahojiano yetu hapa siku hii ya leo tukiangazia usalama wa mijengo au majengo hapa nchini Kenya katika siku ambayo idara ya jeshi yani KDF ambao walikuwa wanashiriki katika uokozi kule katika kaunti ya Kisii kusimamisha shughuli hiyo wakiitaja kwamba imekamilika. Usiende mbali, tarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.